Samahani,
Nataka nini?
ni kama nishawahi kukuona sehemu, lakini sikumbuki ni wapi.
Wewe si ndo askari fake wewe? Wewe unishikia kijiti mpaka nikashindwa kufanya kazi yangu.
Freeze! Ganda hivyo hivyo. Ukijaribu kutikisika nitakupiga risasi. Weka mikono juu. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Mimi ni afisa polisi. Eka hiyo bastola yako chini. Weka silaha chini.
Ganda hivyo hivyo, yaani ukithubutu kutikisika nitamwaga ubongo wako.
Piga magoti.
Oh, kumbe naweza nikakufahamu zaidi.
Sina muda mchafu sana wa kupoteza hapa. Nina mambo mengi sana ya kuyafanya. Kwa hiyo, naomba uniambie kitu chonitia haraka haraka ili nipate kuondoka.
Hivi ni mambo gani hayo yanayokufanya ukose hata muda wa kuongea na mpenzi wako?
Naomba unisikilize wewe mwanamke. Tena unisikilize sana kwa makini. Kama tulikuwa tuna mahusiano mimi na wewe ni hapo mwanzo. Lakini sasa hivi nina mwanamke nampenda sana na ndio niko naye kwenye mahusiano sasa hivi. Kwa hiyo, naomba usije ukanifuatilia tena na wala usije ukanisumbua sumbua tena kwenye simu zako, kunitahita ovyo. Tumeelewana eh?
Hapana Mo, mimi nakupenda sana na hakuna mwanaume ninampenda katika maisha yangu zaidi yako. Nataka tuishi wote. Kwa sasa nimesamehe yale yote tuliokoseana. Nataka kuwa na wewe tu. Kumbuka wewe ndio furaha ya maisha yangu.
Kama mimi ni furaha maisha yako, basi hata mimi pia nina mwanamke ambaye ni furaha maisha yangu. Kwa hiyo kila mtu apambane na hali yake.
Usiongee hivyo Mo, unauvunja moyo wangu vipande vipande. Kumbuka wewe ndio uliniahidi kuwa tutaishi wote milele. Iweje leo unataka kuniacha bila sababu? Kwani unanifanyia hivyo Mo?
Nisamehe sana Mary, kama nilikuahidi mimi nawe tutaishi yote hapo awali, basi ilikuwa sio akili yangu. Nafikiri ilikuwa ni pombe tu, hakuna ni kitu kingine. Kwa sasa nina mwanamke nampenda sana kwa dhati, ambaye ananifariji, ninalizika nikimuona mbele ya macho yangu. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yake yeye. Kwa hiyo nakuomba Mary, usije ukarudia tena kunipigia simu na wala usije ukarudia tena kuniita simu kama hii. Ikija kutokea tena, kaburi na kuhusu.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana hutu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali.
Habari yako mrembo?
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri pia. Samahani, naomba kuongea kitu na wewe.
Kitu gani hicho?
Nadhani unamfahamu vizuri Sarungi na una taarifa zangu kutoka kwa mama yako pia.
Hebu nyosha maelezo nikuelewe. Kama taarifa zako anazo mamangu, umenisimamishia nini mimi hapa?
Wow. Unaongea vizuri sana na nimeipenda hiyo, ila una kitu cha kuzingatia katika maisha yako.
Dada, kama umenisimamisha hapa kwa ajili ya kunipa huo ushauri na saa wako au kwa ajili ya kunitambia hivyo vingojera vyako visivyokuwa na vina na mizani, huo muda sina. Naomba uniambie kilichokufanya unisimamishe.
Naomba uachane na mwanaume wangu Sarungi, la sivyo kitakukuta kitu.
Aha! Mimi kuachana na Sarungi, hicho kitu hakiwezekani. Labda yeye mwenyewe ndo anitamkie kwamba hanitaki tena, lakini kwa hizo kelele zako, naomba tu utafute kazi ya kufanya, maana hii kazi unayotaka kuifanya sasa hivi utapata hasara.
We binti, kumbuka unaoongea naye hapa ni mwanamke ambaye nina kiumbe chake tumboni, huyo mwanaume unayesema huwezi ukaachana naye. Na kwanza haujui tulianzia wapi na tumetoka wapi. Ninachokuomba, achana na Sarungi, la sivyo.
Nisikilize nikwambie, kama una mimba ya mwanaume wangu, hiyo mimba tutalea, huyo mtoto ukijifungua tutamlea pia, lakini mi kuachana na mwanaume wangu, sahau hicho kitu. Labda tu nikupe ushauri, bora ukatafute kazi ya kufanya kama wanawake wenzako wanavyofanya, kuliko kumaliza hivyo vitu vyako kutafuta mwanaume asiyekutaka. Nikutakie siku njema.
Hivi Kijungu, kweli nitaipata simu yangu? Unajua mimi nina wasiwasi sana endapo dada akija kujua kama nimeipoteza ile simu, atanipiga sana.
Ah, niamini mimi. Nishakwambia kila kitu kitakuwa sawa na simu yako utaweza kuipata. Sasa mbona una wasiwasi? Au unahisi labda mimi sitoweza kupambana kwa ajili yako?
Hapana, nakuamini, ila naona muda unazidi kwenda, nisione lolote lile, upo upo tu.
Ah, usijali katika hilo kwa sababu mimi kuna mtu nimemwachia maagizo. Kwa hiyo punde si punde inawezekana simu yako ikapatikana. Kwa hiyo usijali wala nini.
Sawa, muharakishe basi.
Vipi bro, umefanikisha? Okay, poa, nakuja sasa hivi hapo. Sasa sikia, simu yako ishapatikana. Kwa hiyo acha mimi niende chapu nikachukue nikuletee mzigo wako.
Twende wote basi.
Hapana. Wewe nisubiri hapa hapa na usiondoke kwenda sehemu yoyote ile kwa sababu wewe nakujua. Sawa. Huu mtaa una wahuni wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukalandalanda mwisho wa siku akakuiba hadi wewe.
Basi ufanye haraka uje.
Kwa nini unafanya mambo ya kijambazi?
Kwa sababu mimi ni jambazi.
Na kwa nini uwe jambazi na wakati kuna kazi nyingi sana za kufanya ambazo zitakuingizia wewe kipato?
Unajua sio kila mtu anafanya kazi anayependa, ila tunafanya kwa sababu ya hali ya maisha tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna uwezekano mkubwa sana kukwambia maana, lakini hata nikikuelewesha hutonielewa.
Una familia, yani namaanisha baba, mama au na wadogo zako wote wapo hai?
Mimi ningekushauri uende tu nyumbani, maana kadri unavyozidi kukaa unazidi kupoteza muda wako tu bure.
Sina pa kwenda, ndio maana mpaka sasa niko hapa. Kama kuna uwezekano, nilikuwa naomba unipeleke hata kwa ndugu zako, nikalale leo tu, alafu kesho asubuhi nitajua wapi nielekee.
Pole sana.
Ah, vipi bro, ushafanikisha?
Ndiyo, kila kitu kipo tayari, simu yake hii hapa. Ila hakikisha kuwa makini sana na kwenda kumpelekea hiyo simu. Asigundue lolote lile, na atakapokuuliza kitu chochote, kuwa makini kwenye kumjibu, sije ukaboronga.
Ah, okay poa bro, haina shida. Ila nakuomba unisubiri hapa hapa. Usiondoke, naenda tu kumalizana naye mara moja narudi.
Sawa, ila kuwa makini sana Kijungu, usije ukafeli.
Haina noma bro.
Vipi? Mbona baadhi ya vitu vyangu sivioni?
Ah, hiyo simu ujue iliibiwa, usijisahaulishe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu humo hutovikuta vile vile. Wewe tumia kwa sababu ishapatikana, mshukuru Mungu.
Okay, fine. Kikweli kipenzi changu, sitategemea kama nitapata tena simu yangu. Na tena nina furaha kubwa sana. Nakushukuru sana kijungu wangu.
Usijali, kawaida tu. Ila cha kufanya sasa hivi, wewe nenda kwanza nyumbani ukapumzisha akili. Ah, kwa sababu mambo yashakuwa mengi sana. Nitakutafuta baadaye tutaongea, sawa?
Sawa, ila kabla sijaondoka, ni kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nina mimba yako.
We, koma wewe.
Vipi? Mbona hivyo tena umebadilika?
Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Wewe unanichukulia kawaida kawaida au sio? Yaani unaona nakuchekea nini kila kitu nafanya afu unaniona boya mwenyewe au sio? Unajikuta mjanja?
Kwa hiyo taarifa nilizokupa ni mbaya kiasi cha kwamba babako anapiga kelele kama hivi?
Sikiliza. Mimi kuna sehemu naenda. Kwa hiyo nikirudi tutaongelea kuhusu hayo maswala. Niache kwanza.
Unakwenda wapi sasa?
Ah, wewe usiniulize kama hivyo. Boya nini?
Kuna kitu gani ambacho kimekukuta? Mbona upo hivyo sasa?
Yaani kiukweli bro, mimi hapa hata sielewi. Yaani nimechanganyikiwa kwa kweli. Yaani yule mwanamke sijui ni kitu gani anachokitaka kwenye maisha yangu. Kwa sababu likitoka hili linaingia tatizo hili. Yaani sijui nifanyeje ili mradi tu aondoke kwenye maisha yangu kwa kweli.
Punguza jazba kwanza. Hem, niambie ni kitu gani ambacho kimetokea huko, ili niangalie kama nina uwezo wa kukusaidia au siwezi kukusaidia.
Bro, yule mwanamke kaniambia kuwa ana mimba. Alafu hiyo mimba ni ya kwangu.
Ana mimba?
Ndiyo, yani hapa nilipo kanichanganya kwa kweli sielewi kabisa.
Okay, fine. Hapo cha kufanya ni kitu kimoja kwanza. Lazima tujue kama ni kweli hiyo mimba nayo au hana. Baada ya hapo tutajua nini cha kufanya.
Sasa ikigundulika kama na mimba kweli sasa itakuwaje sasa bro?
Kijungu, fanya kwanza nilichokuambia. Usiulize maswali mawili kwa wakati mmoja. Hebu nenda kwanza kafanya hilo ambalo mimi nimekwambia.
Okay, poa, haina noma.
Vipi? Mbona umechelewa sana? Ulikuwa wapi?
Usiniulize kama hivyo basi. Sasa sikiliza. Twende mimi na wewe hospitali. Twende tukapime hiyo mimba. Kama ni kweli una mimba, ndio tutakaa tutaongea vizuri.
Kwani Kijungu, uniamini mimi?
Oya, fanya nilichokuambia basi. Mbona tunabishana tena?
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani.
Uko wapi Sarungi?
Mpenzi wangu, shida nini sasa? Mbona unaongea kwa ukali hivyo?
Nijibu nilichokuuliza, uko wapi?
Mimi nipo kitaa tu kwa round.
Naomba unitumie location ulipo. Nataka kuongea na wewe sasa hivi, ni issue ya muhimu sana.
Inanielemea dunia, dunia, dunia. Inanielemea dunia, dunia. Kifupi nishajihukumu.